Hapa nimekuita kuna swala moja mwanangu, ili hapa tuwekane sawa.
Swala gani hilo kwanza niambie?
Unaona?
Sielewi mwanangu.
Oya, Mazele ameuza mzigo wake bana, pesa kama milioni 3.
Ya tano.
Sasa unajua madili yetu sisi.
Mwanangu hadi hapo ndo penyewe hapa. Leta mikanda mwanangu. Tunapita wapi tunatokea wapi?
Kwa hiyo sasa mwanangu, hapa inabidi tufanye mchongo, uwe mchongo tupate pesa. Yule bi mkubwa na matatizo yake. Kuna sista wangu pale nini ndani mwana umo umo ka. Na swala lake jingine bi mkubwa yule mpaka leo anataka apate mume ndoa. Sasa mimi najua ile pesa mimi sitaipata.
Kweli kwa mazingira hayo hapo hayo ngumu mwanangu.
Swala la kumuuguza mtoto wangu fresh, lakini swala la ile pesa ile kamaliza kwa waganga pale kisa wanaume,
Hiyo ukamu hiyo.
hicho kitu mimi na kingine ile pesa mimi sitaitia mkononi mwangu.
Hiyo ukamu yani hapo sure. Ya, hata kama matatizo yake yasipoisha lakini wewe pesa hutopata.
Ehe, sitopata.
Hapo mimi nimekupata mwanangu.
Kwa hiyo sasa
Hilo nimelielewa.
inabidi tufanye kitu tupate pesa.
Sikia, mimi hapo nina idea.
Yeah.
Kwa kweli ulivyonipa misondo hapa bi mkubwa, afu unajua mimi mama yako hajawahi kuniona. Sijui unanielewa.
Ndio, eh.
Kwa kama vipi mimi nimlete kwenye target. Sijui unaelewa. Nikishamleta kwenye target mimi najifanya, sijui nitajifanya mzee wa upako au la nijifanye mtu fulani hivi mtaalamu ambaye nilikuwa nipo na wataalamu sasa hivi ameniachia nini nijitafutie life mwenyewe.
Umo umo
Mwanangu yeye ameisha. Kwa ngoja bi mkubwa wako kuolewa hajaolewa na anahangaika kupata ndoa.
anatamani ndoa mpaka leo hii.
Ah, mwanangu, si unanijua mchezo wangu. Wewe unaijua ile? Ah, sawa, wanangu imeisha.
Nakukubali. Na ndio maana nimekuita wewe mshikaji wangu tuunganishe, kwa sababu mimi na imani kwamba wewe kwenye michongo hii mule maana kuna misheni nyingi sana tumezifanya hatujawahi kupoteza.
Hiyo imeisha kaka. Hiyo imeisha. Ya, mimi naelewa, mimi sijawahi kupoteza, mimi naelewa. Sasa sikiliza. Hapa cha kufanya inabidi nikutane naye. Aendaje labda sokoni hivi ningekutana naye njiani, yani unajua waganga wa njiani wale ndio wanakuwa ukweli.
Sasa sikiliza, hapa ninapokuambia hayupo nyumbani, ni sehemu ameenda kule kwenye vikoba, yaani na imani mida hii yuko aliko anarudi na njia yake, au hiyo ipo njia, ndio njia yake kubwa sana hapo bondeni hapo. Yaani mida hii mimi na imani anarudi kwa sababu ametoka muda sana.
Baridi hamna noma kaka, hilo limeisha, tusipoteze muda. Unaelewa? Mimi ngoja nikajitege kule, alafu kila kitu kitakuwa. Unasema baridi.
Nakukubali. Ila baba, ukifika nyumbani swala la kusema kutaka kujuana sijui kufanyeje.
Hamna noma. Hatujuani, mimi sikujui. Sura ya mbuzi, kichwa cha mende, miguu ya paka. Yaani niachie. Yaani unajua nahisi maumivu kana kwamba mzazi wangu au mama yangu ndo anafanyiwa haya mambo. Najua unielewi, lakini ili unielewe vizuri, mama yangu wewe umeachika huu mwaka wa 7 na unahangaika kupata ndoa na upati, kiasi cha kwamba huyu ni mwanao, lakini sina budi kuongea haya ili mradi atakavyokuwa ajue, kiasi cha kwamba wewe mwenyewe unatokeaga unaenda kwa mwanaume unampa hela ya kuja kuoa na aje kukuoa.
Ndio. Hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo.
Mama, huu mwaka wa pili unamuuguza binti yako.
Yaani hivyo hivyo unavyosema humo.
Mara ya mwisho namuona kabisa kuna mtu juzi alikuja akakusaidia. Katika kuja kukusaidia yeye alikuja na wateja, mkaenda kwenye kuna shamba hivi unalo na kiwanja, mkaenda kuuza ili umuuguze mtoto wako.
Yaani hivyo hivyo.
Mama, usichokijua hata ukienda sasa hivi na zile hela ulizozipata huko kwenye kuuza maeneo, zote unaenda kuziunguza, zote unaenda kuziunguza kwa sababu unaona kuna balaa linakuja ndani mwako na wewe mwenyewe haufahamu. Sijui unanielewa
Sawa baba, nimesikia. Naomba unisaidie.
hapo jinsi ya kukusaidia. Kwanza kuna kiasi cha pesa kama cha milioni 1.5. Mimi nitaifanya kazi yako vizuri, mimi nitachaji tu hiyo, lakini kwa kazi zako wewe ilibidi nichukue hata milioni 3 hiyo yote iliyokuwepo ndani, lakini nitachukua milioni 1.5 ili mradi hiyo 1.5 itakayobakia ufanyie mambo yako.
Yaani mimi hiyo pesa nitakupa. Ninachokwambia. Yaani ninachotaka mimi mambo, yaani ulichokisema hicho yote uliyosema.
Ndio nayo na mimi niko na mazingira niliyokuwa na mimi. Kwa ninachokwambia, pesa sina chochote, sina hasara tu na pesa. Nataka kama unisaidie mwanangu apone, ndoa nipate.
Basi sawa mama.
Yaani hiyo hela unaipata kesho tu nikifanikiwa.
Leo hamna shida. Leo tutaenda kulifanya jambo la tofauti, ili jua likija likizama likichomoza tena, binti yako ni mzima.
Kweli?
Wanaume utachagua wewe wa kukuoa. Nataka nikafanye vitu pale pale nyumbani kwako.
Sawa baba, nimekuelewa, naomba unisaidie.
Haya, twendeni.
Twende.
Pale sio mganga, yule pale rafiki tapeli, rafiki yake kaka Muamini, mipango yao.
Kweli? Uko sahihi unachokiongea?
Ndiyo, ndiyo,
Ina maana yule tapeli